Ndugu yangu mpendwa ambaye kwa wakati huu umeamua kuiangalia video hii, nasema Mungu akubariki sana na pia nakukaribisha ili tuweze kujifunza pamoja. Nafikiri kichwa cha somo changu umekiona hapo chini ambacho kinasema madhara ya kumdekeza mtoto. Madhara ya kumdekeza mtoto. Lakini kabla sijaendelea sana, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana hasa kwa muda wako ambao umeuchukua kwa ajili ya kuangalia somo hili muhimu sana katika kizazi hiki cha leo, katika kizazi hiki cha utandawazi, katika kizazi hiki ambacho maadili ya watoto yameporomoka sana, katika kizazi ambacho kwa kweli watoto wengi sana wameharibika kabisa kitabia. Wameharibika kabisa kitabia. Na shida ni nini? Tatizo liko wapi? Nani alaumiwe? Ndugu yangu mpendwa, naomba ufuatane pamoja nami katika somo hili muhimu sana. Na somo hili litakuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, na nitaomba kwamba tuwe pamoja ili tuweze kusaidiana na kuhakikisha kwamba tunawaweka sawa watoto wetu ili nyakati za mwisho waweze kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu na kuwa na tabia njema. Lakini tutaangalia kiundani sana kwamba tatizo ni nini la mmomonyoko wa maadili kipindi hiki cha sasa. Tatizo liko wapi? Lakini moja ya kipengele ambacho mimi nimeamua kukuletea ndugu yangu mpendwa mtazamaji ni kukufahamisha kwamba kuna madhara makubwa ya kumdekeza mtoto. Na hii pia ni sababu mojawapo ambayo imesababisha kwa sehemu kubwa sana watoto wengi sana kuharibika kitabia, baadaye watoto wetu kuwa wazembe, baadaye watoto wetu kutokuwa na uwezo wa kufikiria kufanya mambo mengine ya muhimu. Mtoto amesoma, amemaliza shule, amemaliza chuo, lakini hana uwezo kabisa wa kuweza kujitegemea. Yaani mtoto huyu amekuwa tegemezi. Yaani yeye hawezi kubuni kitu kwa sababu amelelewa katika utegemezi. Yaani ni tegemezi kwa kifupi. Na moja kwa moja watoto wetu hawa tunashangaa tunakuwa nao majumbani, wanakaa tunakuangalia TV kwa sababu hajajengewa ule uwezo wa kuweza kujitegemea na kuwa mbunifu. Mtoto ukimlea kimayai sana hawezi kabisa hapo mbeleni, maana unakuwa umeshamharibu. Hawezi kuwa mbunifu, hawezi kujitegemea, hawezi kufanya mambo mengine ya muhimu, hata kuhimili nyumba yake. Leo tunaona maadili mengi katika maisha ya ndoa ya vijana wetu. Ndoa nyingi zinavunjika baada ya mwezi, miezi miwili, wakati mwingine mwaka, ndoa imeshavunjika. Na watu wanashangaa sana kwamba hii imekuwaje? Mbona watu wameoana juzi tu, leo ndoa imevunjika kweli? Na watu wengi hawaelewi kwamba tatizo liko wapi. Kama binti yako utakuwa umemlea kimayai sana, je, atawezaje kuimudu ndoa yake? Atawezaje? Unaona? Atawezaje kufanya majukumu? Mume wake atampa tu jinsi afua, atakwambia nimechoka, siwezi. Anachoweza mtoto wako ni kujipodoa tu basi. Vitu vingine kazi hawezi. Pika chapati hawezi, kwa sababu halidekezwa sana akiwa mtoto. Sasa hili ni tatizo kubwa. Hata kijana wa kiume vile vile, ukimdekeza sana mtoto wa kiume, yani hawezi kufanya kazi yoyote ile. Na akija kuwa mkubwa lazima atakuwa mzembe tu, ukubali usikubali, utake usitake. Ndio unamtafutia mali, wewe ni tajiri, una pesa, una kila kitu cha kumwachia mtoto wako. Lakini kama unamlea kimayai, kama unamlea kwa kumdekeza sana, hizo mali zote atazipoteza. Ataenda kutafuta malaya huko, atamaliza hizo mali na utakuwa hujafanya chochote ulichokifanya. Kwa hiyo haijalishi una pesa, haijalishi una pesa, mtoto wako unatakiwa umjenge na kumlea kikakamavu ili aweze baadaye kujitegemea. Mali hizo ni za kwako baba. Mtoto wako anatakiwa atafute naye mali, atumie akili, au pengine aendeleze miradi ulionayo. Sasa ukimlea kimayai sana, ataendelezaje miradi ambayo uko nayo? Sasa ndio maana leo nimehitaji tutafakari pamoja ili somo kwamba tuangalie ni madhara yapi ya kumdekeza mtoto. Lakini kabla sijaja katika madhara ya kumdekeza mtoto, wapo watu wengi hawajui kwamba wakifanya hivi wanamdekeza mtoto au wakifanya hivi wanampenda mtoto. Yaani kuna wazazi hawaelewi mpaka leo hawajui kwamba anachokifanya, yani malezi anayoyafanya kwa mtoto wake kwamba anamdekeza au anampenda. Sasa kuna mzazi mwingine anafikiri kwamba kutompa kazi mtoto au kutomfundisha kazi mtoto ndo anampenda mtoto. Yaani kamtafutia house girl pale ndani, au kuna house boy kijana wa kiume anafanya kazi.
Kwa hiyo kwa sababu amemleta binti wa kazi nyumbani, basi hataki mtoto wake kabisa afue soksi, hata kuondoa meza, hata kuondoa sahani mezani, huyu mtoto hawezi. Yaani kamlea kimayai sana. Yeye anafikiri mzazi sasa huyu kwamba ndio anampenda sana mtoto wake. Kumbe ni ujinga. Wewe unampenda mtoto wako? Huko ndio kumpenda. Alafu unadai kwamba unajenga. Yaani hapo mzazi ni kwamba moja kwa moja wewe mzazi unabomoa nyumba. Hujengi. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo na nyumba ni pamoja na familia, nyumba ni pamoja na watoto. Sasa wewe kwa sababu kuna binti wa kazi tu basi unataka au binti zako wa kike ambao wametoka chuo au pengine kipindi cha likizo, basi wamekaa tu wanaangalia TV. Kuamka wanaamka saa 4, wanamkuta dada wa kazi ndo kaandaa kila kitu, ndo kadeki, kafua, mtoto wa watu katoka kijijini. Fahamu mzazi kwamba unamwandaa binti wako wa kazi kuwa mke bora sana wa baadaye kuliko hao watoto wako ambao unawadekeza. Unataka yani wanaamka tu wanakuta kila kitu. Wanachojua hao binti zako wewe hapo ndani ni kujipodoa tu basi na kuvaa ovyo ovyo nguo zao. Basi. Na wewe mzazi unafikiri kwamba kumwachia mtoto avae anavyotaka, unafikiri ndio unampenda. Yaani kumpa uhuru. Kuna wazazi wengine sijajua mimi akili ambazo wanazo. Yaani yeye anavyomwachia mtoto uhuru anafikiri kwamba ndio anampenda mtoto. Yaani avae anavyotaka, afanye anavyotaka. Na mzazi unapewa taarifa kabisa, bwana mtoto wako kafanya 1 2 3 4 5. Lakini wewe mzazi unakuwa mgumu, huchukui hatua. Majirani wanakuja wanakuambia kabisa kwamba bwana mtoto wako tumemuona akifanya 1 2 3. Mzazi unapewa taarifa lakini huchukui hatua yoyote, ukidai kwamba unampenda mtoto. Mtoto wako anafanya uhalifu sehemu, majirani wanakuambia kwamba bwana mtoto wako kafanya 1 2 3 4 5. Wewe uchukui hatua, unajifanya yani unajitoa akili. Yani unajifanya uelewi. Uelewi. Moja kwa moja mtoto wako anakuja kukuharibikia baadaye. Na tumeona wazazi wengi wakipata matatizo na madhara makubwa sana kwa kupuuza taarifa ambazo wanapewa. Kama umepewa taarifa kama mwanao tumemwona kweli anakata viuno, anacheza singeli labda anakata viuno njiani, chukua fanya research, fuatilia mtoto wako kweli wameonekana labda anatukana matusi, fuatilia, fanya research ili uhakikishe kama kweli mwanao alikosea. Sasa wewe unajitoa akili, unapuuza kila taarifa unapewa, unapuuza. Majirani kumbuka nao ni wazazi. Yaani mwalimu kamtandika kidogo tu mtoto wako fimbo, unamjia juu mwalimu, unamfungia kibwebwe. Mwalimu, kwa nini umenichapia mwanangu? Unafikiri kwamba unampenda sana mtoto wako. Kumlea kimayai mtoto sio kwamba ndo unampenda, ila wewe mzazi unamwangamiza. Naomba unisikize kwa makini sana. Unampoteza. Sio kwamba eti unavyomdekeza, unavyomlea namna hii, unavyombembeleza, akikosea uchukui hatua, hutaki kumwadhibu. Wewe unadai kwamba unampenda sana. Nikwambie mzazi, humpendi, isipokuwa tu wewe unataka kumwangamiza mtoto wako. Na kumbuka mzazi, wewe hukulelewa hivyo. Wewe ulilelewa katika maadili mema, wazazi wako walikuadhibu, lakini nani leo amekuloga wewe unaamua kuwalea watoto wako ovyo? Eti unawadekeza baada ya kuwa yani umepata pesa, umesoma kidogo, unajiona basi wewe sijui ndo malezi ya kizungu. Nikwambie ndugu mzazi kwamba mzungu ni mzungu na wewe ni Mwafrika. Mlee mtoto wako katika maadili mema ya Kiafrika. Acha wazungu wawalee watoto wao kizungu, ndio utamaduni wao. Uwezo ukaiga jinsi ambavyo wenzako wanalea kule Ulaya. Sio na sio kwamba eti kule Ulaya hakuna watoto ambao wameharibika. Asikudanganye mtu. Wapo watoto wameharibika, na sio kwamba wazungu ndio wanaweza sana katika malezi ya watoto. No, si kweli. Wapo watoto wa kizungu ambao wameharibika, wanavuta bangi, wamepotea. Kwa hiyo wazungu sio kioo. Ukitaka kumlea mtoto wako kizungu, mpeleke uzunguni, mpeleke Ulaya, akakae Ulaya. Unamlea mtoto wako kizungu wakati anakaa Afrika, marafiki zake wote ni Waafrika. Alafu wewe unadai kwamba nalea mtoto wangu kizungu. Unalea kizungu wapi wakati uko Afrika wewe? Ndio unamwachia mtoto wako kuvaa ovyo ovyo anavyotaka. Yaani anaachia kifua wazi, anatembea, sijui ndio mtoto wako wa kiume unamdekeza, anarudi muda anaotaka nyumbani. Wewe unafikiri kwamba unampenda sana mtoto wako. Unamwachia TV masaa yote anaangalia, vipindi vyote vibaya vizuri, mtoto wako anaangalia anakaa. Wewe unafikiri kwamba unampenda mtoto eti niwawekea watoto TV. Kwa hiyo okay, hizo season, hizo tamthilia unazoangalia zina maadili. Lakini unamwachia uhuru mtoto wako ukidai kwamba unampenda. Wewe umpendi, isipokuwa mtoto wako unamwangamiza. Naomba leo tuwe pamoja, tufahamishane. Ndugu yangu, tuambiane ukweli. Hiki ni kizazi ambacho kimejaa utandawazi. Mtoto wako amezungukwa na maovu kila mahali.
Mtu wa Mungu, naomba ufuatane na mimi mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza tu ambayo ndugu yangu tunajifunza kuhusiana na madhara ya kumdekeza mtoto. Mtoto usimlee kimayai. Mtoto wako unataka kumlea kimayai sana, yaani kama yai, zaidi ya yai ndio nini? Eti unampenda, umpendi mtoto wako. Huwezi kusema kwamba eti wewe unamlea kizungu. Kizungu jamani, mzungu ni mzungu, mzungu naye ana madhaifu. Neno la Mungu hili neno la Mungu, Mungu alichosema katika Biblia kuhusiana na malezi ya watoto. Naomba sehemu ya pili ufuatane na mimi ili tuweze kujifunza Mungu anasema nini kuhusiana na malezi ya watoto. Mungu ameagiza mambo mengi katika Biblia, jinsi ambavyo wazazi tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Ni Mungu ameagiza. Sasa wewe unataka kumlea kwa kufuata wazungu, fuata neno. Mungu amesema nini katika Biblia, ndipo uweze kufuata zile hatua ambazo Mungu ameagiza. Na watu wengi wanaangamia watoto wao kwa sababu ya kukosa maarifa. Kumbuka mzazi, umekosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6 inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndugu mzazi, ukikosa maarifa jinsi gani ya kumlea mtoto wako, lazima mtoto wako aangamie. Ndio maana baadaye wengine wanakuja kushangaa watoto wao wamekuwa wavuta bangi, watoto wao wamekuwa ni mashoga, kwa sababu mzazi umechelewa kuchukua hatua. Watu walikuwa wanakuambia, ulikuwa unayaona, unapuuza, unaambia mtoto wako anadokoa. Mzazi uchukue hatua yoyote. Mwisho wa siku mtoto wako kaharibika, mwisho wa siku mtoto wako akuletea mimba, mwisho wa siku mtoto wako amekuwa panyarodi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulijitoa akili, eti ulikuwa bize. Sasa wewe muda wote uko kazini, watu ambao wako nyumbani wako na watoto wako, wanawaona, wanakuletea taarifa, unazipuuza. Ah, mnamuonea mtoto wangu. Ah, nyinyi mna wivu. Mtoto wangu hana tabia hizo. We mama wewe, kuwa makini. Hii ni sehemu ya kwanza, ndugu mpendwa mtazamaji. Naomba tuende pamoja sehemu ya pili. Na zaidi sana nikwambie kitu kimoja. Tutaangalia sasa madhara ya kumdekeza mtoto. Na wewe utajuaje kwamba unampenda mtoto au unamdekeza mtoto? Twende sehemu ya pili. Fuatana mimi sehemu ya pili ili tuweze kulielewa hili na kushirikiana kwa pamoja. Nikuombe kitu kimoja tu ndugu mpendwa mtazamaji. Kitu kimoja nakuomba sana. Naomba usubscribe hii channel yangu ili uweze kupata masomo haya na mengine mengi, na masomo mengi sana ya kuhusu utandawazi pia. Kwa hiyo ili uweze kupata taarifa kwamba nimetia somo lingine katika channel hii, ni lazima usubscribe. Hilo neno ambalo limeandikwa subscribe libonyeze, alafu itakuja alama ya kengele pia ibonyeze. Moja kwa moja utakuwa umesubscribe hii channel. Na pia nikuombe kitu kingine kwamba usisahau kucomment hapo chini. Naomba kama una kitu chochote cha kuongezea, kwa sababu najua mzazi wewe na wewe pia ni mwalimu. Kama wewe una watoto nyumbani unawalea, na wewe pia ni mwalimu kwa hao watoto wako. Kwa hiyo naomba tushirikishane. Kama una chochote cha kuongezea hapo chini, naomba comment. Na pia nakuomba sana kitu cha tatu kwamba jaribu kuichukua hii clip na kuishare katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, na ili watu wengine pia waje hapa tujifunze pamoja kuhusiana na malezi ya watoto. Dunia imebadilika, dunia imechange, dunia hii sio dunia ile ya zamani. Unaweza ukajikuta, ndio maana wengi wanashangaa kwamba mbona mtoto wangu anajua mengi kuliko mimi mzazi. Ni dunia imebadilika hii. Unampa simu mtoto ya touch, kila kitu anakielewa, anajua kufungua, anajua kuweka internet. Ni mtoto mdogo, yuko chekechea kabisa, yuko la kwanza, anajuaje? Na wengi wazazi wanaanza kushangaa, hii ni nini? Hapana, dunia imebadilika. Usimlee mtoto katika dunia ya zamani, enzi zile za mwalimu. Hapana, dunia imebadilika. Nawe mzazi badilika katika malezi ya watoto, kuwa mjanja zaidi, kwa sababu watoto wamekuwa wajanja zaidi. Naomba ufuatane na mimi mpaka mwisho ili tuweze kuona tunaisaidiaje jamii hii ya Kitanzania. Mungu akubariki sana. Amen.